Kaunti ya Nakuru inajulikana kwa usafi wake na kunoga kwa biashara za aina zote, lakini kilomita chache tu kutoka jiji la Nakuru ni kituo cha Salgaa. Kituo cha Salgaa, kaunti ya Nakuru, kimeripotiwa kuwa cha pili baada ya jiji la Nairobi kwa idadi ya vifo vinavyotokana na ajali. Salgaa na ajali ni maneno yaliyokuwa kama visawe. Kila mara jina hilo linapotajwa, picha dhahiri ni ya milolongo mirefu ya malori makubwa ya masafa ya mbali, miteremko na umwagaji damu barabarani. Kulingana na mamlaka inayosimamia barabara nchini KENHA, ni watu zaidi ya 900 ambao tayari wamepoteza maisha katika barabara ya Salgaa. Ajali nyingi zilikuwa za usiku. Juhudi za serikali kuimarisha miundombinu ya eneo hili zinaonekana wazi kwa ujenzi wa barabara hii. Kulingana na wengi tuliozungumza nao, hali hii sasa imebadilika.
Kuna hiyo nini separation ya barabara ya kuweka two way. Sasa tangu weke si kaa kitambo, sasa hatuwezi kusema, hatuwezi compare na hiyo time. Ulikuwa ukikaa wiki moja tu hivi accident imefanyika accident. Round hii inaweza kaa hata wiki, labda mtu agonge tu akiwa na shughuli zake, lakini of late malori kaa kitambo iko chini kidogo.
Mbinu tofauti tofauti zimebuniwa ili kukinga ajali. Kwa mfano, madereva wanafaa kwenda kwa mwendo wa aste aste bila kuachilia gia. Pia mabango yamewekwa kwa wingi, ingawa madereva wageni wasiojua wingi huu wa mabango hujipata hatarini. Wakaazi wengine wanaamini Salgaa bado hapajadhibitiwa.
Kuhusu barabara yetu ambayo tumetengenezewa hivi majuzi, ni kwamba bado tunaona kuna shida katika barabara yetu kwa sababu imetengenezwa kwa tuwe ya kupanda na ya kuteremuka na ikawekwa hiyo mawe, lakini mahali imefika ambaye ni daraja, mahali ilifikishwa inakutania barabara hizo mbili zinakutania kwa daraja ambayo inapokuja kukutana hapo magari zinafanya accident. Nataka serikali iweze kuharakisha ipanue njia kwa njia mzuri.
Ingawa kwa sasa inaaminika ni utepetevu wa madereva wa magari wasiojali kufuata sheria ndiyo sababu kuu ya ajali za barabarani, bado masaibu mengine kama ukahaba kati ya wasichana wadogo na madereva wa malori ya masafa marefu yanatota Salgaa.
Biashara tu, biashara tu ya kunini, wanakutaka tu alafu unakataa, unamwambia niko na job yangu naendelea nayo ya manguo.
Ni mji ambao umepitia changamoto tele si haba kutokana na ajali za barabarani ambazo sasa zimekuwa kama desturi na harakati za ukahaba zinazochangiwa na madereva wa malori. Hata hivyo, ni matumaini ya wakazi wa mji huu kwamba kuimarika kwa miundo misingi itasababisha kupungua kwa ajali hizi. Corazone Sephane, TV47, Salgaa.